Habari zenu, habari zenu. Tuna furaha kubwa sana ya kuwa nanyi siku kama ya leo. Mimi naitwa Tumaini Meshak na hii ni Minibuzz. Niko na mwenzangu hapa.
Naitwa Masai ya kudownload, ukipenda unaweza ukasema Masai bila ng'ombe. Sijafuga hata siku moja.
Sasa Masai gani ambaye hajafuga hata siku moja?
Masai toleo mpya.
Hamna kitu kama hicho.
Kweli.
Siamini, hamna kitu kama hicho. Hata angekuwepo toleo la sasa hivi Masai lazima afuge.
Si Masai digital.
Haya basi, leo tutajadili mada mbili kama kawaida yetu. Mada yetu ya kwanza ambayo tutajadili itakuwa inahusu makosa ya mtandaoni, na mada ya pili
Mada yetu ya pili itajadili inasema, je, mtu unaweza kuwa na furaha wakati wote?
inawezekana,
Ndio, kama mimi nafurahi tu hata nikisilimuliwa habari ya kusikitisha.
lakini Wamasai wana hasira hawa.
Mimi ya kwangu inachelewa sana kufika.
Unidanganye. Haya basi Masai, kabla tujaanza rasmi tupate breki kidogo. Tukirudi tutaanza na mada yetu ya kwanza kwa siku ya leo.
Mkalie gundi, msitoke hapo, tunakuja tena.
Tumerudi Masai, mada ya kwanza inasemaje?
Mada yetu ya kwanza kwa siku ya leo inasema hivi: mswada wa makosa mtandaoni unamaanisha nini kwa watumiaji wa mtandao na nchi nzima kwa ujumla?
Hilo ni swali.
Ndio.
Mnamo mwezi wa 4 mwaka huu katika bunge la 19, naona kwamba wengi wenu mliangalia, si ndio? Bunge la 19, serikali ilijadili na kupitisha miswada zaidi ya mitano, na walijadili, walipitisha bila kuwahusisha wananchi au wadau, na inasemekana kwamba walipitisha haraka haraka. Sasa je, nyinyi kama Watanzania na kama wajumbe na pia kama watumiaji mitandao hii, hii haraka haraka inamaanisha nini?
Swala hili lilianza toka mwaka 2007. Jeshi la polisi kwa kushirikiana na wadau walikuwa wakiiomba sana serikali kuweza kudhibiti masuala yanayoendelea kwenye mtandao, sababu kwenye mtandao huwa kuna masuala mengi sana, sawa eh? Ambayo yanapitika. Kuna watu wanapotosha, kuna watu wanaongea ukweli, kuna watu wanatumia mtandao vizuri, kuna watu wanatumia mtandao kuvuruga amani ya nchi, lakini sheria ilikuwa ni ngumu sana, sawa eh?
Kweli
Ilikuwa yani bunge lilikuwa kila wakati mswada ule ukiandaliwa ilikuwa ipitishwe, sawa eh? Lakini kutokana na changamoto za nchi yetu inavyoenda, inapokuwa inaelekea, ikaonekana kwamba watu ipitishwe sasa sheria hiyo, na ndio maana
walihusisha wadau na wananchi? Hilo ndio swali.
kuna wadau mimi ninavyoelewa, sababu mimi
Sasa kwa nini? Okay, wewe unaelewa hivyo, lakini kwa nini wadau wenyewe wanasema hawakuhusishwa?
Swala kama hili wasingelipeleka haraka, ni lazima ingefika mahali wakatoa fursa kwa wananchi wote wanaotumia mitandao, hata na wale wasiotumia, ili hata baadaye watapokuja kutumia waweze kujua ni nini tunakifanya na ni nini, yani kuwa na ule uhuru ambao upo, usio na taarifa zinatolewa nusunusu, au baadhi ya watu wengine wanakuwa wanatambua na wengine wanakuwa hawatambui.
Tumesikia wajumbe wetu wakiongea, lakini ule muda wa Zamandani umefika. Kwa hiyo tuendeni tukawasikilize wataalam wanasema nini katika Zamandani.
Mswada wa makosa ya jinai mtandaoni umelenga kuyabainisha makosa yanayofanyika mitandaoni na kuweza kuya criminalize. Sasa kwa Kiswahili neno criminalize sijaelewa linakuwa likoje, lakini ni wengi wanachukua kama ni uhaini mitandaoni. Kwa hiyo mswada huu umetungwa kwa malengo hayo, ambapo kwa upande wetu sisi kama wadau wa mitandao tunachukulia kwamba ni jambo jema, kwa sababu tunao watu wengi wanaofanya makosa mitandaoni, na ilikuwa ni haki kabisa kwa serikali kuanza kuchukua jukumu la kuweza kuweka sheria zinazosimamia masuala ya mitandaoni. Lakini baadhi ya watu wanadhani kwamba sisi tunapinga mswada huu kwa ujumla. Hapana, sisi tunapinga baadhi ya vipengele ambavyo tunadhani ni kandamizi na vikija vikatumiwa na kiongozi ambaye si muungwana kwa nchi yake. Sasa mswada huu wa cybercrime unaonekana kwamba unabana kabisa haki ya kupata habari, kwa sababu unazuia wale ambao wanapata taarifa kuweza kupata taarifa kutoka kwa source, kwa sababu wamiliki wa mitandao au waendeshaji wa mitandao ya simu wanatakiwa kutoa taarifa za yule ambaye anakuwa ametoa taarifa ambayo yawezekana watawala hawakuipenda. Hakuna mtu anayependa kukutana na uongo mtandaoni. Lakini sasa pale tunapokuja kufanya kwamba anayeweza kujustify upi ukweli na upi uongo anaweza kuwa ni waziri, tunarudi nyuma sana kama nchi.
Sasa tunapofika point tukaanza kuzuia hadi watu wenye umri wa zaidi ya miaka 18 kuweza kuona maswala ambayo ni ya ngono, nadhani tunakuwa tunakiuka nani katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo sisi lengo letu kwamba sheria iwepo, lakini tunacholalamikia wadau walio wengi, hasa wananchi wanaotumia simu za mikononi, wanaotumia kompyuta, hawajashirikishwa, ambao ni zaidi ya watu milioni 20. Kwa hiyo tunachokilalamikia ni siku tatu kukimbiza kupitisha mswada. Mswada wenyewe mnaona ulipitishwa saa 5 usiku. Tunadhani kuna tatizo. Lakini sasa hasara yake ni kwamba kitu ambacho wananchi wenyewe ambao unataka kuwatungia sheria hujawashirikisha, mmechukua baadhi ya watu ambao ninyi mna uhakika kwamba ni watu wenu wa karibu, mnawaambia kwamba ni hivi na hivi, ndani ya siku tatu mmepeleka bungeni, mmefanya nini na mmepitisha. Tunadhani ni tatizo kwa sababu kwa asilimia kubwa hata wewe labda naweza nikikuuliza kama ulikuwa umeusoma huo mswada kabla hata hujasoma bungeni, inawezekana ulikuwa hujui. Na ulichokuwa ukikijua ni kwamba labda itadhibiti watu wanaoweka picha za labda ajali mitandaoni, itakuwa imetusaidia kwa kiwango hicho, itakusaidia, lakini kwa kiwango kingine itaminya haki yako ya kupata habari.
Tumerudi baada ya hiyo Zamandani, mmepata nini katika Zamandani hii? Kaka kule, unaweza kunielewa kitu ambacho umepata kutokana na Zamandani?
Mimi nilichoelewa hapo, swala la mtandao hii wanaosema bado elimu ni ndogo kwa wananchi, na vile vile serikali haikuweza kujipanga vizuri kudhibiti hivi vitu mapema.
Watu wachache wanakuwa na nguvu kwa muda mrefu sana kuendesha masuala ya nchi hii, kwamba ikionekana kwamba wamekosolewa inaonekana kwao ni kosa. Hilo ni tatizo na halitaisha kwa sababu tu tumewasema hao, kwa sababu ni mfumo utaendelea, iwe upinzani, iwe ni chama tawala, iwe ni wapi. Kwa hivyo tunamuomba Rais Kikwete, hajui huu mswada, amepitishiwa mambo mengi anapoenda mwishoni, na wakimsifu pitisha pitisha, ili wao wakija waweze kukandamiza. So, Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete, tafadhali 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 tafadhali, tusikilize wananchi wako tuliokuchagua, usipitishe ukandamizaji huu.
Kwa hiyo usipitishwe hii mswada.
Sawa. Mswada huu pia umeomba.
Ah, mnyova.
Nimeomba Mheshimiwa Kikwete, ni msikivu, na rais yote mbovu angepitisha, kwa sababu mtu yeyote angefikiri kwamba ni pitisha, unatupenda sisi, lakini kwa utawala wote utakaokuja, uwe huu wa CCM au utakaokuja wa upinzani wowote ule, akitumia sheria hiyo hiyo ataumiza watu wengi.
Katika mswada huu unakabiliwa na matendo ya uhalifu na makosa ambayo yanafanya na watu ambao wanatumia mitandao hii.
Ndio.
Mnaweza labda mkaniambia makosa gani ambayo yanafanywa na watu wanaotumia mtandao? Kaka, naomba niambie.
Nchi kama nchi lazima iwe na balance, sawa eh? Isiwape uhuru sana watu, sawa eh? Sababu ukimpa mtu tena uhuru wa kupitiliza, mtu anatumia mtandao vibaya, sababu tunaangalia kuna mtu anaweza kaleta picha kutoka nchi nyingine kabisa, sawa? Ile picha ina mauaji, sawa eh? Unakuta anaileta hapa kwetu, sawa? Anaitoa kwamba unaona hapa kwetu matukio yale. Sasa ile ni tukio ambayo unakuwa unatumia mtandao ambao sio sawa, vibaya, unatumia mtandao vibaya. Kwa hiyo japokuwa kuna sheria zingine wametubana watumiaji, sawa eh? Lakini kwa wale wenye kutumia mtandao vizuri bado itakuwa ni vizuri, ni nzuri tu.
Mswada huu unazuia kuchapishwa kwa taarifa zinazopotosha, zenye udanganyifu au zisizo na ukweli. Mswada huu unawapa polisi mamlaka makubwa ya kupekua nyumba za watu wanaohisiwa kuvunja sheria hiyo, kukamatwa vifaa vyao vya kielektroniki na hata kudai data zao kutoka kwa makampuni yanayotoa huduma za mitandao. Sasa mna mtazamo gani kuhusu hili, hususan kwamba mapolisi watakuwa na mamlaka ya kuingia, yani utakuwa hauna privacy.
Unapekuliwa mpaka WhatsApp yako.
Privacy haitakuwepo. Wewe kama Mtanzania unauchukuliaje mswada huu?
Ifike mahali polisi wawe na kiasi, kuwe na kiasi, waweze kuangalia au waweze kuchukua maoni kwa wananchi, kuwe na kiasi. Ni kweli polisi ana uwezo wa kufuatilia vitu kama hivi, kulinda amani ya nchi na vitu vingine visiweze kwenda vibaya, kwa sababu kama hivi juzi juzi kulitokea mashambulizi Kenya, Baadaye kwenye mitandao walituma taarifa kwamba watu kwenye mitandao hii kwamba hata Tanzania nao wataingia na vitu kama hivyo. Hali kama ile sio nzuri, zile ni taarifa za kipolisi, wanatakiwa jeshi liweze kutoa taarifa kama zile, lakini zinapokuja kiholela inakuwa inawapa hofu wananchi na kuzusha tafrani ya vitu vingine.
Polisi walikuwa na mamlaka yao toka zamani, sawa eh? Kwa sababu ndani ya uhalifu unatofautiana, sawa eh? Mfano jambazi, sawa eh? Leo unahisi kwamba jambazi ameingia na bunduki hapa, anatakiwa ana bunduki ndani ya nyumba hii hapa. Polisi moja kwa moja hawezi akatoka pale kwamba aende kituo cha polisi ndio aje akague au aende akaombe nani, hapana. Anatakiwa polisi pale pale kwanza akague, achukue, akague ile nyumba, sawa eh? Kama kuna kitu akitoka, kama ni bunduki. Lakini sasa unakuja upande wa pili, sawa eh? Mfano mimi naweza kuwa na laptop yangu ndani, sawa eh? Natumia tu pale, sawa eh? Polisi pale akija, sababu mimi sio ile, sio kitu cha jinai kama vile bunduki, sawa eh? Akija anatakiwa kwanza afuate sheria, sawa eh? Za mfano apitie balozi, apitie mwenyekiti wa serikali za mitaa, sawa. Asitoke tu ofisini huko moja kwa moja akaja kwenye direct kwenye nyumba yangu, sawa eh? Au kwenye chumba changu ambacho mimi nipo, itakuwa ni makosa kabisa.
Andika kwenye mtandao kitu cha ukweli, hata ukienda kwenye mahakama tutakuona, mahakama itakupa haki.
Sawa sawa
Sasa je, sisi wa Tanzania tupo tayari kwa huu mswada?
Hatuko tayari nao. Kwa upande wangu, sababu naona kama utanyima watu wengi uhuru.
Kwa nini?
Kama wakiurekebisha basi utakuwa mimi nitakuwa ridhaa wa usaini, sawa eh? Lakini kwa hivi sasa, sawa eh? Kwa hivi sasa kwa kweli kwa sisi wananchi watatunyima uhuru, sawa, wa habari, sawa, kwenye mitandao, kwa sababu uhuru huo ambao sisi tunaulilia, sawa eh, unakuwa na mipaka mikubwa sana, na sheria ile polisi wamewapa majukumu makubwa sana hata kwenye vitu ambavyo havistahili kupewa nguvu.
Polisi wapewe. Kama kuna mtu alishawahi kuwa athirika kwa sheria au kwa mitandao, watu wengi wameathirika sana. Kuna watu leo wanachafuliwa ni wezi, kuna watu leo wanachafuliwa ni wauaji, sawa, na dunia inaamini hivyo, sawa. Kwa hiyo polisi wapewe mamlaka, na wewe kama ni kweli unataka kutumia huo mtandao kuposti, kuweka vitu, weka vitu vya ukweli.
Katika upande wa maendeleo miaka ijayo, huu mswada unamaanisha nini
Katika masuala ya maendeleo miaka inayokuja nikiona utakuwa na utata zaidi, kwa sababu teknolojia kila siku inabadilika.
Mimi nafikiri nachangia hilo hilo kwamba inahitajika elimu zaidi kwa wananchi, kwa sababu kabla hajapitishwa, kwa sababu walio wengi hawaufahamu wala hajui kwamba kuna kitu kama hicho kimepitishwa.
kabla hujapitishwa?
Kwa mfano mimi nilisikia mswada tu, lakini sikujua ndani kule kuna nini. Sasa kama hivi wataipitisha na sheria zilizopo huko baadaye, inaweza ikaleta madhara kwa wananchi, kwa sababu mtandao unakuwa watu hawajui, ndio inakuja kamata kamata sasa.
Okay, sawa. Natumaini kwamba mmewasikia wajumbe wetu wameongea mambo mengi sana wameongea, na wamesema kwa ufupi, wamesema hiki kitu, huu mswada usipitishwe, yani rais asiusaini.
sana.
Kuna mtu pale kamuomba kabisa, alikuwa kama yuko chini ya magoti yake, kamuomba rais asiusaini kwa kuwa unabidi ukae tena, watu wakae tena chini na waukague zaidi kabla wa kuupitisha moja kwa moja.
Anasema please. Ndio. Ndio. Na tena wengine, kuna mwingine inasemaje, elimu ifike kwa watu kwanza, wajue nini maana mtandio, nani mtandao, mswada wa mtandao, kwa sababu kama kijijini kule hata haijulikani itafika vipi hiyo masuala ya mtandao jamani,
Lakini bado upo katika kujadiliana, kwa hiyo tusihukumu bado, lakini ndio lengo la kuliongelea, la kujadiliana na kutoa hoja, na tunatumaini kwamba kama kijana pale alivyosema, rais anatusikiliza na anatafakari na kuchambua kidogo kile ambacho wananchi na wajumbe na wabunge wa Minibuzz leo wamesema nini.
Ndio, ndio, ndio. Na ukimuingiza mtu kwenye grupu yako ya WhatsApp unammalizia chaji bila kusema, atakamatwa.
Ehe, na kwa upande wa mambo ya kwa upande wa Facebook
Na upande wa Facebook, kwa wale ambao mnataka kuendelea kutoa hoja kwa sasa hivi, tembelea ukurasa wetu wa Facebook na uendelee kutoa hoja yako just now now.
ni kweli. Sasa hivi tupate breki, tukirudi tutaanza na mada yetu ya pili kwa siku ya leo.